Huyu Nchimbi huyu alikuwa mtu wa Lowassa huyu. Nchimbi kwa mtu wa Lowassa. Kwa kipindi tunaambiwa Lowassa anakuja, sisi katika hesabu zetu tunahesabia na Nchimbi anakuja na Bashe anakuja, yani wala watu wote wa Lowassa wanakuja. Lakini mpaka tunaenda kwenye kampeni Nchimbi hajaja na Bashe hajaja. Mmoja wapo mimi nikapata bahati ya kumuuliza, mbona mmemuuza mzee, mlikuwa naye Bennett, alafu goma limekata anakuja Chadema mmekataa? Sema sisi tulimwambia tukiwa na hasira tu pale pale. Mwenzetu ana baada ya wiki tatu hasira zimepoa. Sasa ndo mfano na ukumbuka leo. Kama jambo la kuhama tungehama kipindi kile bado watu wana kwikwi. Unahama leo miezi mitatu na useme umetukana, unakumbuka mambo ya uchaguzi leo. Yaani ni sawa tafuta kulia unaweza kumbuka msiba marehemu bibi yako si mwaka 76. Kwa hiyo the more you delay, kuna vitu tu factors zingine zinajiondoa zenyewe kutokana na time. Yaani kwamba sawa umefanywa ubaya kwenye kampeni, palitumika kampeni mbaya. Mpaka leo unahubiri kampeni miezi mitatu mbele. Yaani wewe ukisikia tu machungu ukimwona huyu alinitukana unaumia, unagugumia. Haiwezekani. Dunia ndio maana hata matanga ni siku tatu. Walioweka hivyo nadhani hawana akili. Ungekuwa unafiwa na baba na mama pale unaweka turubai mwaka mzima. Wewe unaondoka kazini, kila ukirudi kazini kuta turubai unaanza kilio kipya. Wakajua utakuwa mgonjwa wa akili. Siku tatu ikatosha kuhitimisha kwamba binadamu uchungu utakuwa umeisha. Si ndio? Unaanua matanga. Wewe miezi mitatu mwenzetu vipi? Lakini pamoja na yote la kujifunza kwa Nchimbi yule pale, pamoja alikuwa ni mtu wa Lowassa, si ya kuhama. Na kweli amemkuta yule, alisimamishwa hadi uongozi, sijui akapewa barua gani za onyo, si ndio? Pelekwa sijui Brazil huko atakita kwa jenga Tanzania. Leo ni katibu mkuu wa CCM na ni makamu wa rais. Mgombea mwenza kwa maana ya kutegemewa kuwa makamu wa rais, ndio? Hivyo kavipata baada ya uvumilivu. Haimaanishi safari yake na sehemu ilikopo nzuri tu na kitu kuhama kwake kulikuwa ndo solution ya kila kitu. Kuna kipindi kama unatemesha baki pambana, usikate tamaa. Lakini kuna kipindi ukifanya hatua fanya kwa sababu ya hiyo hatua unaoifanya unaona itakusaidia kwa kipindi hiko. Kwamba nina hasira, hasira zako basi tuseme huyu una hasira. Hata kwenye watu wa sheria wanajua kwenye tofauti ya kesi ya murder na manslaughter. Kuua na kuua bila kukusudia. Yaani wewe ukinifumania na mkeo jioni, hiyo ni murder. Kuua bila kukusudia ni umemfumania mtu, umemuua pale pale ulipomfumania. Wanaashumu kwamba ulikuwa hujapata muda wa kutafakari. Lakini hata ukimkuta mtu wanasema katika mazingira ya kuua bila kukusudia ni mke au mtu anamkaba baba yako au mama yako au mtoto wako. Na matendo yao yafanye pale pale. Na tena silaha iko ndani, usipate muda wa kutafuta silaha. Kitendo cha kujua silaha iko ndani maana yake unakuwa na akili timamu. Wanaashumu unaweza ukaona tukio likakufanya usiwe na akili, alafu ukasema nilihama nilikuwa sijajielewa. Leo ukihama unasema hujajielewa sababu ya jambo gani? Miezi mitatu mbele. Na unalazimisha ionekane kwamba ni kampeni ya Mbowe na Lissu ndio inatugawanya, inafanya kitu tusiwe wamoja. Kuna watu watakushangaa na hizo sababu hazitokuwa na mashiko. Kwa hiyo mimi narudia tena, kwa wale waliokuwa wanatarajia labda kuna jambo la kuhama twende, wasahau. After all, mimi katika viongozi wangu wote 112 wa kanda ya Pwani, wa majimbo na mikoa na wilaya, so far mpaka sasa hivi tunapoteza 6. Na nimempa maagizo katibu wa kanda, ndani ya siku 30 kutokea leo tutakuwa tumekamilisha hizo nafasi zote kuzijaza. Tutakaa kama tendaji ya kanda, tutajaza nafasi, tena sio kwa kukaimisha, si tunachagua. Ukikaimisha kama vile atarudi. Yaani tunakuonesha ukiondoka tunachagua. Yaani kwamba wewe tunahesabia umekufa upo kweli. Kukaimisha maana yake mwenye nafasi anaweza akarudi, ukirejea sana ukirudi ukirejea. Katiba yetu inasema ukirejea huwezi kuwa na mwanachama, unakuwa ni mwanachama tu wa kawaida, huwezi kuwa kiongozi. Kwa hiyo uliondoka ni mwenyekiti wa mkoa, ukirejea sasa hivi wewe ni raia, ni mwanachama wa kawaida. Kwa hawa sasa ambao wavumilivu waliobaki watachagua hizo nafasi, watatakiwa wakae nafasi za juu hizo. Kwa hiyo sisi ndani ya siku 30 Temeke wajiandae, Kinondoni wajiandae, Mabaraza mmeondokewa na watu wawili, mjiandae. Tuna watu 6 tu katika watu 112. Katibu ananiambia ifike hata 5% watu waliondoka. Na hii tabia kusanya kusanya sijui wa machinga na watu gani kusema watu wameondoka watu wengi. Kwenye takwimu kama sisi tuna mikoa 6 ya kichama wameondoka watu 6. Maana almost katika kila mkoa sawa sana ratio ya kuondoka mtu mmoja. Tunasikitika. Mimi kwa mfano na washikaji mle nilikuwa na mambo mao mengi sana ya kupambana kuhakikisha tunakisogeza chama. Wameondoka tunasikitika. Wasije kusema kumbe tumeondoka mna fly. Ni sawa na unavyoachana na mke wako, ambao wanatumia chana, anasema mbona wanacheka wamefly, lakini mnataka mshaachana. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu tumesikitika sana kwa kweli, tulikuwa tunawaipenda. Lakini pamoja na masikitiko yao maisha lazima afanyeje? Naye ataendelea. Na kitu kimoja ambacho kwangu ni tumaini na kimenifanya mimi nitangaze nitaendelea kubaki Chadema na sitarajii kutoka, ni mambo makubwa matatu. Moja, hiki chama kishatoka stage ya kuwa mikononi mwa wananchi. Yaani mimi imani yangu si wamemkamata Lissu, wamkamate na Heche, wamkamate na Mnyika. Tunavyoona mikutano na wananchi kujitokeza kuunga mkono Chadema kutaendelea kule kule. Kwa sababu za mkono za Chadema kuungwa mkono ziko wazi. Ni chama ambacho kwa kipindi chote hiki cha miaka 30 watu wamekifahamu, wanajua tabia ya Chadema, lakini vile vile kimejipambanua ni chama cha aina gani. Kwa hiyo kinachofanya Chadema sio kiongozi, ni imani ya wananchi dhidi ya Chadema. Kwa hiyo kwamba kuna kutishia wanaondoka watu 10, 20, wengine watatishika huku ndani, wanaofikiria hilo wanajiongoza vibaya, na kama wanataka sisi tuwakopeshe hata wanachama kwenda kuanzisha chama. Kama wanatakiwa waje kukaguliwa ukumbini, watimie 1000, wakituambia tunaomba watu tutawapa ili wapate usajili. Lakini kwa kutengeneza picha kwamba wanaondoka watu wengi chama kinakufa, hapana. Wajielekeze vizuri. Lakini vile vile mimi napita kwa miezi hii miwili nikiwa kimya. Kila bao nayoingia kwanza nanunuliwa chakula, afu pili watu wananionya, sijui kwa ukaenda kunani huko. Tafsiri yake na wananchi vile vile si wajinga, wanajua kinachoendelea. Lakini jambo la tatu ambalo nalipenda zaidi, ukiwa Chadema watu wanaamini wanakuoni. Yani wewe, yani mimi sasa hivi nilipo maisha yangu ya kwamba nataka niwe chama gani, niwe wapi, si tena swala la mimi kuamua. Ndio maana kuna watu wakihisi tu, jana tu nimesema press message kwenye simu zangu hizo jao zinafika 200. Ukihama tutakulaani sana, ukihama tutakuwa umeniangusha sana. Kwa nini? Kuna stage ukifika watu wanaamini wanakumiliki wao. Ndivyo ilivyo kwenye uongozi, kwamba kuna vitendo utarajiwi kuvifanya kwa sababu tu watu wanaamini kabisa wao wanakumiliki wao. Lakini la mwisho ni fadhila tu hiyo. Mimi kwa Chadema liponitoa kwa miaka 20 tatu tulikuwa vijana vidogo, mpaka leo tunaongea, tunasikilizwa, tunaweza kupita popote na tukatambulika. Ni kipi kingine nahitaji heshima zaidi ya hiyo? Na nikiambiwa nichague kati ya ubunge na heshima hii, nitachagua heshima hii kuliko nichague ubunge. Kwenye heshima hii napata kila kitu. Nikiwa mbunge nitatumia hela ile la ubunge kuishi. Lakini kuna kiwanja tulipewa kule 2017 18 wana mama kipindi cha Magufuli. Kuna wazee walituita pale Kimara kule maeneo ya Temboni, mimi na mbunge Mnyika. Tukaulizwa mmejenga? Nikasema ndo naendelea na ujenzi. Hata kama mkae kwenye mtaa wetu. Mzee mmoja kwenye kile kikao akasema, wewe mkatie huyo eneo lako na mbunge naye tutamtafutia sehemu akae. Kwa nini? Walisema hatutarajii muame, yani kama mna shida ndogo ndogo mtutafute. Sasa ukiwa na heshima unaweza ukavipata vyote, si ndio? Lakini ukikimbilia kwenye ubunge tu kwamba naenda kwa mbunge wa ubunge, alafu sasa wananchi wasema sio ubunge wetu, ubunge wao pia unaweza usiwe na ladha na wala unamtumikia ni nani. Kwa hiyo kwenye vitu vitatu vimenipa courage ya kuamua kabisa kwamba kuambia wenzangu wasitarajie na wengine nao wafikirie hivyo kwamba katika mambo makubwa kama chama, kama taasisi, ni vitu vya msingi kabisa ambavyo takiwa kabla kufanya maamuzi mwanasiasa uvichukulie kwamba hivi ni vitu. Mimi nimeona kila miaka minne Chadema vinatengeneza kizazi kipya cha viongozi, kila miaka minne. Kwa umri niliopo Chadema mimi ni kizazi cha 5. Hapa katikati nikutajia orodha ya vijana na wanasiasa waliopotea.
Wengine ni upepo kama hivi, wengine ni magomvi, wengine migogoro. Hata pale unapomwambia mtu jishushe basi, epusha mwanadamu ng'ombe na nini nguruwe apite, anapambana kama vile ajitutumua, kumbe hajui ile nguvu ni ndani ya Chadema. Akitoka anakuwa ni wa kawaida. Mpaka leo kuna watu hata majina yao watu hawajui. Hapa almost watu wetu wengi hapa ni miaka 10 iliyopita, 15, lakini kuna watu tulivyoingia sisi tuliwakuta ndo chama hiki wakisimama ni Chadema. Lakini leo hii sio story tena, hamna mtu tena imtaje. Kwa hiyo mimi nihitimishe kwa kusema kwamba kanda ya Pwani iko salama, mwenyekiti wenu niko imara, sitarajii kutoka, lakini vile vile nimeweka upotoshaji pembeni kwamba kwa yale mambo yanasingiziwa timu timu timu, bado tuna watu wengi sana wa Mbowe. Na Mbowe alipata kura ngapi? 482, ukitoa 55 kwa 431. Kwa tafsiri yake kuna zaidi ya nusu na robo ya waliomuunga mkono Mbowe wako Chadema, hawako G55 na hawana mpango wa kuhama, ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa baraza kuu. Kwa hilo tu linapaswa kuonyesha kwamba mtu anayeondoka asitumie kivuli cha Mheshimiwa Mbowe kana kwamba kuna kikundi cha watu wachache kinanyanyaswa. Kinachokufanya ushughulikiwe ni vitendo, ukaidi na mwenyewe tu kujikatia tamaa na siasa, kuamua fate yako ya siasa wewe namna gani. Basi baada ya kusema hayo, waandishi kwa upendeleo, sijui nikaribishe maswali mangapi nikiondoka hapo.